Seek what? The kingdom of what? God. And everything shall be followed. But as we are following that things, we are searching those things, and those things inakuwa ni vigumu kuzipata. Bwana asifiwe sana. God had released Mungu aliachilia Mwakenya. Bwana asifiwe sana. Mungu alipeana nini? Mwakenya. Na hii Mwakenya ya kwamba wewe nitafute kwanza. Unataka hizi wewe nitafute kwanza. Tafuta mimi kwanza. Hizo vitu zingine itakuja. Itakuja yenyewe, hata kama hujafanya chochote, zenyewe zitakuja. Hallelujah. Just seek the kingdom. The moment that you have seen the kingdom, Bwana asifiwe sana. That fee, Bwana asifiwe sana. That you are looking, oh, sijui nini baba, sijui nini, unapiga simu kila mahali, oh, sijui, I don't have this, I don't have this and this and this. Bwana asifiwe sana. Utahangaika. Hallelujah. Utahangaika bure. First seek the kingdom. But when you need to be deceived, Bwana asifiwe sana. But the moment when you need to be deceived on that area, Bwana asifiwe sana, ya wakati. Tumesema leo tunazungumzia about what? Kwa wale ambao wameingia, the theme is the last days or time. Bwana asifiwe sana. Tunazungumzia kuhusiana na majira. Na hizi vitu si kwamba tunazijua sisi sote. Huko tu kwa nyumba pale umerelax. Bwana asifiwe sana. Umeweka katuni pale una watch. Bwana asifiwe sana. Ama umeenda kwa shughuli zako. And here we need you. Bwana asifiwe sana. This morning unafaa ufanye maamuzi yako. Bwana asifiwe sana. Unafaa ufanye nini? Maamuzi yako. Deuteronomy what? Nasema Deuteronomy 30